Kuelekea Zanzibar kwenye Kizimkazi Festival tuko na Ally Kamwe pamoja na Ahmed Ally, tuko nao hapa. Karibu tuwasikie wao fursa hii ya kualikwa katika tamasha hili ambalo litazinduliwa na Rais Hussein Ali Mwinyi na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini pia kufungwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Pengine wao wanakwenda kuongeza kitu gani kama wasemaji wa timu kubwa mbili? Tuanze na Ahmed. Ahmed, vipi?
Safi safi.
Kwema?
Kwema.
Kutana na swaiba wako Ally Kamwe, lakini kubwa zaidi ni kuelekea Kizimkazi Festival. Kwanza fursa hii nyie mmeipokeaje kama msemaji kwanza wa Simba, lakini pia wadau wa soka watarajie nini ya kualika kwenye Kizimkazi Festival kushiriki pia
Fursa gani? Unasema?
kupata mwaliko wa kuelekea kwenye tamasha la Kizimkazi Zanzibar? Furahi. Lakini wadau wategemee nini sasa kuelekea katika tamasha hilo?
Wacha tufike tujue kuna activities gani, alafu ndio tutajua wadau wategemee nini kutoka kwenye tamasha hili la Kizimkazi. Lakini as long as tupo sisi ma tycoon, maana yake ni kwamba watu watakwenda kuenjoy na kufurahia tamasha hili la Kizimkazi. Ushiriki wetu umeongeza thamani kubwa kwenye tamasha hili la Kizimkazi. Kwa hiyo watu wategemee furaha kubwa, faraja kubwa, kwa sababu tamasha limehusisha watu wazito. Linafunguliwa na Rais Mwinyi, manake huyo ni mtu mzito. Linafungwa na Mama Samia, manake huyo ni mtu mzito, lakini ndani yake lina watu wazito wengi, mimi na Bwana Ally Kamwe. Kwa hiyo ni tamasha ambalo limeshiba, ni tamasha lenye hadhi kubwa, na ndio maana limeshirikisha watu wakubwa.
Ali, kwa upande wako kutokea Young Africans, sasa nawe unapata fursa hii, mtu mzito Ahmed amekuita.
Sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu kupata fursa hii, lakini pia tunapongeza sana Rais wa Mapinduzi ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi, lakini pia tunampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuvipa heshima klabu zetu, kuzialika kwenye tukio hili kubwa, tamasha hili kubwa kabisa, lakini pia kutualika na sisi vijana wake kwenye tamasha hili kubwa. Mwenyezi Mungu atujalie tufike salama, alafu tukishafika pale tutakwenda kulifungua vizuri na tutakwenda kuwaeleza Watanzania majira ya saa 5 kamili asubuhi kwa nini mwaka huu watu wazito kwenye football tuko kwenye tamasha la Kizimkazi.
Umemuuliza Ahmed kuhusiana na stori za rafiki yake Ngao?
Hapana, hapana, sijamuuliza.
Hujamuuliza.
Sijamuuliza.
Hebu muulize tu.
Hapana, muulize wewe sasa.
Semaji, umemweleza Ally Kamwe kuhusiana na stori za rafiki yako Ngao au mlikutana mara baada ya kutoka Tanga? Maana ulisema alikimbia hata kuvaa medali. Ngao ya jamii.
Si tunaenda kwenye Kizimkazi Festival.
Lakini tunakumbushia.
Kande na biriani.
Tunagusia kidogo. Kama Tanga alikukimbia hivi.
Alafu hawa na vitu gawane gawane. Kuna huyu na Latifa.
Gawaneaje?
Kizimkazi. Sawa bana comrade.
Bwana nani?
Comrade. Tugawane. Gawane gawane. Kuna huyu na Latifa.
Sema tunazungumzia stori za rafiki yako Ngao, mgusie, pengine anajifanya amesahau, wala umesahau kuhusiana na Ngao.
Wewe usizime data, chagua ngome kabisa. Unacheza upande wa Shabalala, upande wa Yao, sema kabisa. Chagua upande kabisa.
Mimi naenda kwa ajili ya Kizimkazi Festival.
Chagua upande.
Kizimkazi Festival semaji.
Ndio uchague Kizimkazi. Wewe unataka story bwana.
Semaji unanikwepa lakini.
Na wewe mbona tukwepa?
Tumalize la kwangu afu nitarudi sasa. Hii itakuwa off mic.
La kwetu Kizimkazi wewe ulitaki.
Zungumza off mic.
Afu Mike vipi? Tulizungumza Kizimkazi tunakwenda huko. Ndio muhimu.
Latifa amekimbia.
Tugawane kabisa hapa. Tugawane urithi wa Kizimkazi.
Stori za Ngao mpigie bwana Ally Kamwe.
Hukumu kwa watu huko.
Gumu.
Lazima uende na maji baharini.
Mwaje semaji usharudigi na kombe huku la Mapinduzi afu Kamboja chukua kombe hata moja.
Wewe unachelewa kurudi wewe. Chelewa kuelewa wewe.
Najifanya sijaelewa jambo.
Utaelewa.
Latifa yupo.
Apandisha kazi, mwite Latifa bwana.
Mbona Latifa mnamzungumzia sana? Atakuja tu tutagawana.
Tugawane. Katikati ya bahari hapa kila mtu ajue anakula wapi.
Winga ipi inatumika?
Winga yao. Winga yao inga Shabalala.
Yaani ucheze upate ubingwa kama Shabalala au kimbie kimbie kama Yao.
Amesemaje?
Shida huyu bwana akiwa anaanza kuongea unaona ni mtu timamu. Ukimpa muda kidogo tu unagundua yuko sawa. Kwa kumsaidia mwache tu.
Tusigawane tena.
Ila wazo umetoa hela kugawana, alafu sasa hivi anasema ukianza kuzungumza kama uko timamu.
Ngoja Latifa aje hapa tu tugawane urithi. Nakwenda huko bwana, ujue kabisa unapandisha au unashusha.
Wewe utapandisha utashusha?
Latifa huyo hapo anakuja.
Nani atapandisha?
Latifa huyo hapo.
Ngoja Latifa aje. Au Latifa achague upande.
Njoo.
Uzuri wa Latifa ameisukia safari ya Kizimkazi.
Ameisukia, amepania. Wewe unachagua Yao Shabalala.
Usimpotoshe.
Yao Shabalala.
Tunapoenda huko lazima kila mtu awe na wake. Huko tunakoenda Kizimkazi kila mtu awe na wake.
Chagua kwenye nini?
Achagua mtu wa kuwa naye.
Chagua mtu wa kuwa naye yani tu.
Siku ndefu hii.
Matatizo mengi.
Maisha yako yawe rahisi. Nani afanye kuwa rahisi? Kuna mimi hapa, kuna Bwana Ali.
Mueleweshe.
Na umezukia nywele ndefu namna hii.
Amepania.
Huyu ni mbwege huyu. Umezishikaje hizo nywele?
Semaje mzishike tena?
Zina raha yake hizi.
Semaje yake?
Chagua wewe uenda wapi?
Hajachagua.
Mnanichagulia?
Kuna vitu viwili hapa. Kuna upande anapita Shabalala, kuna upande anapita Yao.
Wote watu kazi.
Kwa kazi unaziweza.
Wote watu kazi.
Basi.
Wote anawamudu.
Tumudu.
Mimi ngoja nisimalizie.
Wewe baki na Ahmed.
Kwa nini wanichagulia upande lakini?
Sasa wewe umesema
Mimi nitakutana nao huko kwa Kizimkazi.
unataka kuchagua huko huko.
Mimi nikachagua wa kule. Tunatoka wote Dar. Au semaji vyenyewe tunatoka wote Dar, Tanga tulikuwa wote.
Tanga ulikuwa nani?
Sijakutana sehemu.
Au uelewi?
Kuna siri nyingi shehe. Ulikuwa naye Tanga. Wewe una kifua kabisa kumbe wewe.
Semaji roho yangu? Roho yangu ndogo.
Kilo yake ndogo.
Sawa, tutakwenda kujua nini kinakwenda kujiri Zanzibar kwenye Kizimkazi Festival. Zilikuwa ni stori za hapa na pale tu na semaji Ally Kamwe pamoja na Ahmed Ally ambao wao pia ni washiriki kwenye Kizimkazi Festival. Naitwa Zaina Mohamed Juma, kamera ni Jafet wa Mipango. Hii ni Ayoma Media.